Kutoka jungu la makala maalum katika Radio Citizen tunakupakulia
Hii wakati wa nyani kuteleza kwa mamiti.
When you have people like Atwoli swing around with golden chains everywhere, who is going to defend the workers, Mr. Speaker?
Those are just excuses.
Kwendeni, lazima tufanye vile mambo iko.
Mchecheto.
Yes. Ai.
Ati munasema hamupangwingwi? Ati mumesemaje?
Baba Igwe. Jakom Igwe.
Ni hasla ama kitendawili? Kura ni ya hasla ama kitendawili?
Hii miamba wanasemekana kuwa ni wawili, naibu rais William Ruto au kiongozi wa ODM Raila Odinga. Ikulu 2022 kinyang'anyiro misamba hapa.
Tusitelezi, tulete demolition squad badala ya wajenzi.
Na Rais Uhuru Kenyatta anasema hata yeye hatapangwa, anajipanga. Akiondoka
Shida yetu iko na huyo mtu mmoja anaitwa Alibaba. Mnajua Alibaba and the 40 Thieves? Hawa tu ndio tuko na shida na hawa.
Mradhi 2022 kiti chaenda wapi?
Tuliingia kwa mlima na uongo na propaganda mbaya kwa baba, eh? Sasa sisi ndio tutarudi huko kuambia ukweli na ku unlock hiyo uongo tulipea.
Naibu rais, hizi kura eh?
Hakuna mtu ataiba kura because it's not even possible to steal any vote. Hii mnasikianga story ya hawa watu wanasema, "Oh, kura iliibiwa, kura iliibiwa." Those are just excuses.
Na hizi story tumesikia kwamba 2007 2008 Raila alishinda kura. Unasemaje, naibu rais?
Hii mnaambiwa ati kura ya fulani ni just excuses ya somebody who has lost an election.
Eh?
I see some people saying ati sijui kura ya mtu fulani ati alishinda sijui 208, 207, ati alishinda 2013, ati alishinda 2017. Hiyo ni urongo, hiyo ni upuzi. Those are, is nonsense. Mtu akishaanguka kura anatafuta visingizio, oh, unajua kwa sababu ya system, ni kwa sababu ya deep state.
Na hapa sauti ya Ruto 2007 baada ya utata kuhusiana na nani kati ya Raila Odinga na Mwai Kibaki alishinda kura hizo. Ruto.
All the documents that we have show clearly that Raila Amolo Odinga has 4,215,437 and Honorable Mwai Kibaki has 3,748,261 votes.
Hii mnaambiwa ati kura ya fulani iliibiwa, kura ya fulani iliibiwa, ni just excuses ya somebody who has lost an election.
Kwendeni, lazima tufanye vile mambo iko.
Matiang'i, kwanza wewe umelengwa kweli.
Let's be very honest. We stop this hypocrisy and pretense here. Tunajifanya hapa. Eti there are things that we can talk about and there are things we cannot talk about.
Eh?
Hapa barabara tumejenga karibu kilo 300 mpya, ikiwemo ya kwenda Navakholo, ikiwemo ile ya Sabatia, ikiwemo ile ya Musanda, ikiwemo ya hapa Ikoli, ikiwemo ya kule Soi. Ni kweli ama si kweli? Stima nimeongeza kutoka 20,000 mpaka 120,000. Ni kweli ama si kweli?
Ruto anasema amejenga barabara nyingi na hamtaki aseme amejenga hizo barabara. Vipi hapa tena?
Kuna boma inaongozwa na wazee wawili? Hapana, hiyo sio boma ya Kiafrika.
Chepsongol.
William Samoei Ruto atakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya come 2022. So wajipange, mambo ya kushtuka huko, unashika miti ingine na teleza, hiyo wakati wa nyani kuteleza kwa mamiti.
Kivipi tena?
Wanasanyana saa hii, wanasanyana saa hii, wanasanyana. Unasanyana ufanye nini? Hata mkisanyana 20, Wakenya wameamua na William Samoei Ruto. Kweli uongo? Watu wacheni mambo haya. Mkutane tu, msanyane tu, lakini mjipange. Mnapoongea, ongeanga kidogo kidogo kwa sababu hatutaki maneno mingi wakati serikali itachukuliwa na Ruto msijifiche. Ongea kidogo kidogo tu na kesho.
Yes. Ai.
And there will be no an escape route for Moses Wetangula.
Vipi tena na Weta? Wewe ni mzee bwana.
There will be no escape route for Moses Masika Wetangula.
Shenzi sana.
Wetangula, umemkasirisha vipi mzee Atwoli?
Mr. Speaker, instead of defending the workers' interests, who is going to defend the workers, Mr. Speaker? Who is going to defend the workers?
Eh?
When you have people like Atwoli swing around with golden chains everywhere and talking about irrelevant things, Mr. Speaker, instead of defending the workers' interests, who is going to defend the workers, Mr. Speaker?
We.
Atwoli has never spoken about the workers of this country. He's busy boasting about how much money he owns and how much influence he can peddle and what he can do, including but not limited to inviting Congolese musicians to come and entertain him in the glare of public eyes when workers are suffering.
Atwoli.
If you have somebody like Moses Wetangula with his Ford Kenya party, which to me is not a political party, is a political commercial kiosk.
Anasema wewe hakuna mambo unatetea wafanyikazi.
What does Wetangula know about workers? He himself doesn't know the color of the shirt he's wearing as Moses Wetangula.
Magumu haya. Na huo ni Mchecheto na Josephat Odipo.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, Radio number 1.